Ni sawa, acha tu vile.
Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Leo tutatembelea kiwanda cha vijana mafundi katika mji wa Goma. Vijana ambao wamejipa ajira kutengeneza misumari wakiunda kampuni ya Empire Technology. Kampuni hii ya vijana wa nyumbani wanaokuwa na makao yao mjini Goma baada ya kuhitimu shule inaajiri vijana ambao wote ni mafundi.
Sasa tuko natengeneza kwanza kategoria ya misumari ni moya, paske tukishamaliza kategoria ya kwanza ndio tunaenda kategoria ya pili. Hii ya kwanza ni msumari clou de 8. Clou de 8 manake ni ya 8 cm. Ndio yenye tuko na produire kwanza leo. Mais hii machine ayo inatengenezaka clou de 5 mpaka
Mpatie 14 na 13. 13 na 14.
Unapandisha unaona vile umejichora bila haya.
Bon, lakini ça dépend, mais du 4 mm ni 130.
Tone moja. Kama ni uze ya kidolari.
Uza si Kisha uze na tole, uze na tole.
Lajo. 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 Mpatie 14 na 13.
Uze mashine ya kupasula hii manini ya misa.
14, 14 13. 14 13.
Ya ile kupasula ile
Ya kutosha mafuta.
Kuipasula.
Pasula tu maganda inaenda ngambo yake na ngozi inaenda
Graciela.
Hey.
Hakuna shida ile
Master toka mwimbaji.
Kisha courant électrique, courant ya triphasé. Maana kumwanzo tuko na besoin ya courant juu tufanye production. Kisha na tuko aussi na besoin ya mafuta parce que tuko na besoin ya kufanya graissage juu mafuta machine iko nafanya mouvement ya va et vient. Ile mafuta inasaidiaga juu machine si bloquer. Tukishatia singa, kisha hii partie hapa ni
Hebu jaribu kunielezea kutoka hapa mpaka hapa mpaka kule mfaa tie msumari inakuwa
ndio hapa kumwanzo hapa tunaingiza singa. Singa tukishaingizia hapa tunaingizia mu machine, kisha machine iko na mouvement yenye ayo peke iko na kokota singa, iko na kokota singa par rapport na jinsi tulirégler longueur ya musumari. Kama musumari ni hii ni musumari ya 8 cm, njo tulifanya réglage hapa, machine itakuwa na kata 8 cm. Njo hapa inakokotaka tu 8 cm. Na saa yenyewe tunachange kama tunataka tengeneza msumari ya 10 cm, tunafanya réglage hapa na hapa inakuwa na kokota 8 cm. Ndio.
Sasa mnatosha vifaa wapi?
Adolf, sasa kazi.
Acha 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 nanti tusho. Nafasi. Ndio kuja. Twende. Pale, choka pale.
Ni réglage bali.
Bakie tu pale.
Ni réglage. Ali sasa alikuwa anafanya réglage ya mashine alifunga sana. Ndio maana ile pana imekuwa, njo tunatarudilia tena kumwanzo. Njo sasa kuifunga mzuri.
Pale pale.
Sasa hii singa hii mnaitosha.
Hii singa tuko na twalia Kampala. Ndio.
Unatumia umeme. Unatumia kama nini? Kura.
Ndio tunatumia courant.
Unaona iko nazungusha na mkono ile.
Ndio. Iko nazungurusha na mkono juu ya kumaliza maréglage. Tukishamaliza maréglage na mkono ndio sasa tuna actionner na courant.
Unatumia automatique.
Ndio. Nakataka fungulo. Iko na nani?
Nikupatia maisha kidogo.
Grasela bora kuna ipiga bien isi nani?
Puta. Première hii singa tuko naitosha Kampala, ndio kwenye tuko na ranguria avant tuanze tengeneza sasa, sie peke tuanza fa recyclage ya machuma hapa Goma. Ndio.
Kwa siku mnaweza eneza misumari ya pata gani?
Kwa siku tuko natumika 4 tonnes ya misumari. Tukianza asubuhi itenea 24 heures na tumeproduire 24 tonnes ya misumari.
Sasa ni nini iliacha mnafikiria kutengeneza hivi?
Yenye iliacha tunafikiri kutengeneza misumari parce que tulicomprendre kama ni besoin yenye iko mu vile ya Goma na vile zingine za Kongo. Njo tukaona ni mzuri tutengeneze misumari parce que kuko besoin juu misumari yote tunatumikishaka mu Kongo inatoka mu pays étranger. Et pourtant tuko na matière première mu Kongo, njo tukasema ni vizuri tuangalie kinje na sie tu kama tuko capable kutengeneza misumari. Njo tukafaa essai ya kwanza, ya pili, ya tatu, njo sasa imetika tunatosha misumari ya mzuri.
Yaani kumwanzo mlishindwa.
Ndio kumwanzo tulishindwa parce que saa yenye tulikuwa na tengeneza kumwanzo mashini ilikuwa iko na problème, mais leo tusha maîtriser ma problème zimoya na kutosha qualité ya mzuri ya misumari.
Nzima.
Tife ni kuangalia jinsi tutaanza fasa recyclage ya mabichuma itatupermettre sasa tukuwe na matière première wakati yote ambayo tunapenda.
Vichuma yani nani? Yaani nini? Hizi takataka za vichuma zinatupa.
Ndiyo madéchets.
Unasemaje?
Madéchets ya machuma.
Mtakuwa mnafanyaje?
Tutakuwa tunafanya recyclage. Tunakamata machuma tunatia kumoto mfuru, tunaiyayusha kisha tunatosha tunatia mumule ya isinga.
Unasema vision yenu ni nini?
Vision yetu ni kuangalia jinsi tutaanza tengeneza misumari mais matière première tutakuwa najitengenezea si hapa Mugoma. Hatutakuwa tena natwalia Kampala matière première, tutakuwa najitengenezea hapa Goma na ile tatupermettre tukuwa na production ya mingi ita satisfaire ville ya Goma na vile ziko karibu na Goma.
Naam, hivi sasa napatikana katika mji wa Goma ambako vijana wameamua kutengeneza misumari. Misumari kwa muda mrefu ilikuwa ikitoka katika nchi za kigeni, Ulaya pamoja na Kenya na hata Uganda. Vijana hawa wengi wamesomea hapa hapa katika mji wa Goma. Wanasema kwamba wanafanya hivyo kuweza kuonesha ujuzi na umahiri wa vijana wa Kongomani.
Tuko natumika avec les moyens de bord. Sie peke tunajichanga fasi moya na tunaangalia kama tutapata mamoyens za kwanza namna gani. Ndio.
Mnaweza omba nini nyinyi?
Sie yenye tunaweza omba kungambo ya population ni kufaire confiance na misumari ambayo tumetengeneza, parce que ni misumari aussi ya qualité ya mzuri tukailinganisha na misumari inatoka nje, parce que population ya Goma na population ya Kongo yote bakauza misumari yetu itatusaidia tuendelee mbele, parce que ma bénéfice tutapata mwele kuuzisha misumari itatupermettre tuuze mashini zingine na izine ikuwe kubwa.
Kuna kwaka hii misumari wanaita nini? Hii dogo hii dogo ina ya kupiga kaingine.
Ndio.
Kunakuwa ile ya Kens, kunakuwa ile ya DC nini.
Ndio.
Hebu nielezee na unioneshe ile tofauti ya misumari ambayo mumefanya huko.
Ndio. Kwa sasa tuko natengeneza kwanza catégorie ya misumari ni moya, parce que tukishamaliza catégorie ya kwanza ndio tunaenda catégorie ya pili. Hii ya kwanza ni msumari clou de 8. Clou de 8 manake ni ya 8 cm. Ndio yenye tuko na produire kwanza leo. Mais hii machine ayo inatengenezaka clou de 5 mpaka clou de 12. Manake tukishamaliza hii clou de 8, tutakamata ile singa tunatia nyingine tunaproduire clou de 10 na mpaka clou de 12. Hivi sawa, wakati tutaanza produire ile clou de 1, clou de 2 na clou de 3, itatubidi tukuwe na mashini nyingine ya pili yenye itakuwa inatengeneza ile misumari za kidogo kidogo.
Tunajua Kongo wanasumbua watu, mtu akifungua kama hii hamna hampate usumbufu, kwa sababu Kongo imekuwa na vita muda mrefu, lakini nyinyi hamuogope kufanya hii kazi.
Vraiment hatuna tatizo ya kuanza kazi parce que tumisha kuwa na 3 ans tuko na tumika, tulikuwa na activités zingine, mais sisi ni tuko entrepreneur na tuko obligé kufanya ma innovation mo nchi na tuko obligé kucollaborer na l'État. Hivi pale wakati tunatia produit ya mupya kusoko, tunaendaka ona wakubwa ya nchi Tunaelezea tunatengeneza hivi hivi na hivi, wanaangalia jinsi ya kutupunguzia juu ya mataxes zisikuwe mingi par rapport na production. Juu taxe ikakuwa yule ya bénéfice yenye tuko naingiza na tutakuwa obligé kufunga ya entreprise.
Ambir Technology ni ya vijana ila inahitaji msaada wako kuwaunga mkono vijana kama hawa ambao wana vision nzuri lakini bado wakiwa na changamoto kubwa ya vifaa maalumu na sehemu nzuri ya kiwanda chao. Wenyewe tumetembelea kiwanda hiki ambacho wanatengeneza misumari inayosaidia ujenzi mbalimbali na kutengeneza vifaa vingine. Oster Malivika aliingia moja kwa moja katika kiwanda hiki.
Nimezungumza naye Malonga Jazo ambaye ni mmoja wa vijana ambao wameamua kwamba hivi sasa watakuwa wanachukua takataka zote za magari, shoka, nini zote wanachoma, alafu baadaye ndio zitakuwa zinafanya singa kama hizi, alafu baadaye itageuka misumari kama hii. Hii misumari ni ya santimeta ngapi? 10? Santimeta 8 ambazo wanatengeneza kwa sasa, lakini wanasema inaweza kutengeneza santimeta 5, 8, 10 mpaka 12, Mpaka 12. Na ni ufundi mkubwa sana, lakini basi wache wenyewe tuwasikilize watuelezee.
Singa zinasaidia ni kukokota singa. Hizi zinasaidia ni kukokota singa, singa inaingia inafika hapa. Hapa njo kwenye kuko makisu ambazo zinakata hii singa, njo hizi mbili zenye ziko hapa, ziko monte zingine hapa hivi. Na hii njo yenye iko hapa mbele na kiake inapiga ile marke ya GM ita.
Sasa GM iko wapi?
Njo hii hapa hivi.
Ni nyinyi mliweka?
Ndio, ni sisi tuliweka hapa. Hii itatusaidia kuidentifie musumari yetu musoko par rapport na zingine zinatoka nje. Ndio.
Unasema inaitilia wapi?
Inaitilia hapa hivi, njoo hii pièce nyingine yenye iko hapa hivi. Hapa.
Alafu hii volana ina hii kitu anazungurusha nini?
Ndio ile volant inasaidiaka juu ya motere kukia na force ya mingi sasa inakia piga hii cachet na kutia hii chapeau. Na kutia hii chapeau. Parce que motere tukatumikisha motere ayo peke tutakonsommer courant ya mingi. Njo kazi ya ile motere yenye iko pale inasaidia motere ikie na force ya mingi juu ya ku science njo base ya yote. Kama pays zingine zina evolue sana ni parce que balitiaka science mbele, education iko mbele par rapport à activités zingine zote. Ndio. No.
Nasema majina tena.
Kwa majina ni Malonga Jason.
Kila sehemu kazi ina matatizo yake. Wanatengeneza hapa, lakini wakati mmoja hii mashine inawapa tatizo. Ndio maana namuuliza huyu engineer ananielezea ni kitu gani kinaendelea. Ni kwamba kwa wananchi wa Goma na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni muhimu kuunga mkono vijana kama hawa ambao wanajitolea, wanauza misumari ya humu ndani. Ukiwa sijue Beni, Butembo, Goma, nunueni misumari ambao wameweka jina Jim.
Ndio.
JM.
JM.
Hii misumari wameweka Jim JM ni ya vijana wa Goma.
Misumari ambayo kwa sasa inatumiwa na wafanyabiashara kama hapa eneo la Mutinga wameanza uza misumari hii.
Hii misumari biko naitengenezea hapa pa Goma, tuko naitosha hapa Goma kabisa.
Ndio. Ni kwa nini mmependa kuuzisha hii misumari?
Tumependa kuiuzisha, ni misumari ya mzuri, ni ya mzuri sana na bakilia wanaifurahia kabisa.
Ukiangalia ile, kwa sababu kuna hii na ile, tofauti gani inakuwa kati ya ile nyingine na hii?
Hii ni ya mzuri, biko natumika na saclu de beto na mu mambao inapiga bie sana. Bakilia wanafurahia kabisa. Wanafurahia. Kuko yengine modele yenye wanapigaka inagunjama, mei haiko vile.
Sasa pengine mngesema nini kwa hao vijana wanatengeneza hii misumari?
Ungesema vraiment Serikali jikaze ibasapoti. Ni misumari ya mzuri sana.
Jina lako tena?
Jinangu Kambale Simakivi Jonathan, nina uzishaka misumari.
Huku waseremala nao watumia misumari kutoka Empire Technology kutokana na ubora wake, wakisema.
Ilitumikisha mbele kwa hii mutu seko na chasse haitacha njia kabambi sana par rapport à zile zingine, haiko na cha njia kabambi. Hii misumari niko naitumikisha juu kwanza, premièrement ni bonne qualité yenye iko mu marché, yenye iko tofauti na zile zingine. Zile zingine zilikuwa zinavunjika ovyo ovyo. Sha hii depuis nitumikishie, niko naangalia vraiment iko économique na ni qualité ya bien yenye iko mu marché vraiment.
Unaitumikisha kufanya nini?
Hapa niko natumikisha juu ya ku renforcer ma encadrement, kutia maekere, vipimo vikuwe mzuri, visivunjike ovyo ovyo. Haiko na pasula mbao saa zile zingine hizi zilikuwa na fafa ovyo ovyo. Iona kichwa mzuri.
Kuna wakati misumari inapengema. Uzuri wa hii, utofauti wa hii na nyingine ni nini?
Hii buzuri yayo ni juu hii msumari yengine inakunjamaka, kusema unyoroshe na create tena inagunjama tena zaidi kuzidia hapo. Mei ikikunjama kidogo uko na nyoroshe narudia ku normal yayo na ita katika ovyo ovyo saa zile zingine.
Vijana hawa wafanya hivyo kukiwa changamoto, japo vita vilivyoshuhudiwa na usalama ukiwa umeanza rudi na hali tulivu mjini Goma.
Hii inaweza maliza hata ile rouleau na hii aleta tatizo.
Yaani hii tu imefika tu sasa hivi.
Ndio imefika tu sasa hivi. Kwa sababu na saa mashini kwa tumika achio pata fasi kwa huko stable. Alors ile masekuse jo una inaenda una deregle manani mavisi. Ndio. Tena.
Fungula tu yote shoko kote.
Itapita hapa.
Hii misumari yenu haipengamaka wakati wako napiga. Wako naipiga inakatika msharpande ama inapengema.
Hapana. Kwa mzuri kabisa.
Hivi pale huko unafanya nini?
Hapo ni unataka régler. Donc
Una regle nini?
ni una régler hii singa kusudi kichwa ikue. Inafaa se singa kwa tokea huku hapa hivi kuko réglage. Alafu sa hii inatokea huku inafaa senye inaikata ikuwe niko na ninaikamatisha kule ndani. Alors kama hii serrage haziko mzuri inaweza pita na ile chapeau haitakuwa. Msumari nitatoka na haina kushapo.
Sasa yote wamekufundisha kwa masomo ama tu mmejifunza hapo wenyewe?
Bon, tumejifunza hapa tu pole pole tu na kuendana na tulijifunza kwa masomo.
Yeye mwenda jifunzia Ulaya.
Hapana.
Kuna mtu alikuja mzee, alikuja kuwafundisha hii mashine hapa.
Hapana, hakuna mtu ambaye ametufundisha, ni sisi wenyewe. Tuko na mabazi ambayo tulisoma kwa masomo, mabazi mekaniki, na sasa tunapata mashine, tunaangalia fonctionnement yake, inatusaidia tu comprendre facilement. Ndio.
Tamaliza.
Sasa fundi, naona kuna vitu pale, kuna mafuta inasaidia, unaita mavere kama, kwa sababu naona zile tio kidogo, na kuna wengine kwenye kiwanda lazima ile chuma iwe iko na kuwa lubrifié.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nielezee mnafanya inatumikaje pale?
Donc hii ndio inasaidia kutuma mafuta huku kwa hizi nafasi huko. Donc ni pompe. Ukaponda hapa mafuta yenyewe inapanda huko. Alafu ina graisse kule zile nafasi zote.
Kwa nini kuweka mafuta?
Kwa sababu glissement ni kitu kibaya. Ukakuwa frottement mae pale na tunaharibisha hii mashine. Alafu inaombaka ile mafuta iko na kwa permanence juu ile glissement isiku. Donc ndio role ya hii pombe hapa. Kwa zimeonyesha tu wapi? Ime nani hapa?
Unasema jina lako tena unaitwa nani?
Grace.
Eh?
Grace.
Grace nani?
Grace Ndungu.
Ah.
Ndio.
Na mnashinda na huyo
Ndio. Ndio. Kijana anaitwa Adolf.
eh?
Anaitwa Adolf.
Adolf.
Ndio.
Wakazi kwa sasa wanachohitaji ni kurudi katika maisha ya kawaida kama vijana hawa ambao ni wafundi baada ya kusoma wajitengenezea ajira binafsi kama hii. Ni kwenu viongozi kuunga mkono vijana kama hawa. Asante na karibu tena.
Sasa ungekumbuka na mai juu, bila mai unaweza na